Ni mwananchi wa Nadokati, na kama mnavyoona wananchi tokea asubuhi hawajaenda kwenye kazi zao, wamekaa hapa wameandamana kwa ajili ya barabara. Na barabara hii wananchi hawajaandamana kama wajinga ama kwa kukurupuka. Wameandamana kwa sababu barabara hii imeshaleta maafa, magari ya shule yanakwama, magari ya shule yanaanguka, watoto wanadumbukia kwenye maji, watoto juzi wameokolewa pale chini wameingia kwenye maji. Alafu serikali tokea asubuhi inaitwa, viongozi wa serikali hawajafika mpaka muda huu. Tunaambiwa viongozi sijui wamesafiri, tunaletewa maaskari. Maaskari sisi tunajua wanafika eneo ambalo lina ajali, lakini hapa hakuna ajali, bali wananchi wanatetea haki yao ya msingi. Na kama mwananchi tunatakiwa tutetee haki zetu za msingi, maana sisi ndio tunaowafanya wanakaa pale kwenye viti. Tunaomba watutengenezee barabara. Alafu leo leo tunahitaji wakachimbe mlima Moramu kwa sababu uko eneo letu. Moramu imwagwe, gari la serikali lije lisambaze leo leo. Hatuwezi kuteseka na wakati tuko na mlima Moramu na watoto wetu pia wanapata shida. Serikali inahitaji kutuletea majeneza kusafirishia maiti, maana ukishaona mtoto kafa kwenye pale kwenye maji wataleta jeneza. Sisi hatutaki jeneza, hatuhitaji kwamba magari ya serikali sio nini. Tunachohitaji ni maendeleo, na sisi wananchi ni wasikivu. Tumeamua tutengenezewe barabara kubwa ili barabara za ndani tuchangamke sisi wananchi wenyewe, lakini barabara za ndani pia tumezitengeneza, kwaru zimeenda na maji na zile kwaru zimeenda na maji. Sasa hivi barabara za ndani, mfano namba 7A naweza nikaitolea mfano, maana mimi ndio ninayokaa. Namba 7A imeharibika kiasi kwamba tukipata mgonjwa hata mama mjamzito ni lazima tumbebe ili apate kufikishwa barabarani kuelekea hospitali. Hebu tuambieni kama mtashindwa kutengeneza barabara kubwa, hizi barabara za ndani hatuwezi kuzidhibiti. Mimi mwenyewe ninaongea hayo hayo maji yamenifumulia kwangu pale, chemba ilifumuka ikafikia mahali ikawa ni hatari sana kwa watoto. Tunachoomba mtutengenezee barabara nyinyi kama serikali, tunaamini ni wasikivu serikali ya Mama Samia. Wewe ni mwanamke kama sisi, naamini taarifa itakufikia. Tunaomba tutengenezee barabara, wewe ni serikali kuu, tunaomba tutengenezee barabara.
Mwenyekiti, diwani wao wanasemaje kwa upande wao?
Yaani mwenyekiti kwa kweli mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema mwenyekiti sijamuona. Mwenyekiti sijamuona mwenyekiti wangu hapa, diwani mwenyewe mimi sijamuona, na hao tunawaita tokea asubuhi hawajafika. Tunaishia kuletewa magari ya askari. Defender ya kwanza imekuja iko kule chini, na sasa hivi pia kuna gari nyingine ya askari ambayo imekuja. Sasa sisi tunatamani, na wamekuja sina mabomu. Sasa sisi tunatamani wananchi tutendewe haki, lakini sio watuletee maaskari. Huko hamna ajali. Hii sio vita wala sio ajali, bali tunachohitaji ni haki yetu kama wananchi. Alafu pia hebu tuangalieni na serikali pia, tunaamini ni serikali ambayo ni watu, na watu ndio sisi na sisi ndio serikali. Na kwa sababu ndio sisi, ndio maana tunataka tushikamane na serikali kuu, tuanze kutengeneza barabara kubwa ili tuingie kwenye barabara zetu za ndani. Tunateseka, wagonjwa wanabebwa. Asubuhi watoto wanaanguka kule chini kwenye maji. Wangeona kile kipande cha pale na karibu na Enyorata godown. Mungu ndugu mwananchi mwandishi wa habari, pale ni pabaya sana. Asubuhi bajaji zinateleza, toa zinateleza. Sasa hebu tuambieni, mnataka tuumie kama serikali? Mwenyekiti sasa hivi umelala ndani kwako, mjui nani mtendaji, wote mmekaa huko, hamuongei kitu kinachoeleweka. Mnatuona sisi ni wajinga kuandamana hapa, mnatuangalia pembeni. Hatutaki dharau. Tunachoomba sisi ni wananchi tusikilizwe, na wananchi ni haki yetu kusikilizwa, na ni pesa zetu, ni kodi zetu. Sasa hivi tunateseka, sio umeme huku kwetu, ni mateso. Kwa nini mnatutesa?
Kipindi cha uchaguzi watarudi kweli viongozi kwa jinsi mateso mnayopitia?
Kwa kweli hata watakaporudi kwenye uchaguzi hatutaki waje huku kwetu. Kwa sababu gani? Tunateseka. Si barabara, tukiangalia barabara ni changamoto, lakini pia tuna jambo la umeme ni changamoto huku kwetu sana. Ni changamoto, umeme wanatukatia bila mpangilio, tunateseka. Sasa tunachohitaji sisi kama wananchi, tupewe haki yetu. Huu mji wakiushindwa sasa hivi, wananchi tuko wachache, tukiwa wengi itawezekana vipi? Sasa hivi tuko wachache, tunaomba tutengenezewe hii barabara. Hii barabara ndugu mwananchi ni kubwa sana. Inaanza East Africa namba 1 mpaka huko chini zaidi na Dosoito kuelekea shule. Hebu tunaomba mtutengeneze mpaka huko Losio, huko barabara angalau ile kubwa, kwa sababu mkiangalia hapo kwa tunapoona kuanzia namba 1 mpaka namba 11 ndio kuna shule. Sasa hebu niambie, wanafunzi wanateseka kutoka namba 1 mpaka kuelekea namba 11 kufika shuleni. Wanapitia changamoto gani kwenye haya maji? Viongozi wenyewe sasa hivi wanashindwa kufika kwa sababu tokea asubuhi hizi barabara zetu zimejaa maji, hazipitiki. Ndio maana wanafika jua hili limewaka. Sasa sisi tunaomba haki zetu kama wananchi, tunatetea watoto wetu, ndio tunachowaomba. Diwani mpaka sasa hivi hajafika, kama unavyoona wananchi wanalalamikia diwani hajataka kufika eneo la tukio.
Mbunge wenu vipi Gambo, mnamfahamu?
Gambo tunamfahamu, lakini mimi siwezi kusema kama nilishai kumuona kazi yake bado huku kwetu. Sijawahi kumuona huku kwetu Mrisho Gambo. Na hatujui, tunajua jina lakini hatumjui mbunge wetu kwamba alishai kufika huku kama kusema kuna wananchi wana Dosoito, miji ambayo ni mipya. Hii ni miji mipya.
Arusha inayotengenezeka mpya. Sasa kama tunataka tukuze hii Arusha, hebu basi tuanze kusikiliza wananchi. Barabara imefungwa tokea asubuhi saa 1, saa 2 barabara imefungwa. Na sasa hivi ni saa 9 dakika 13, lakini bado hatujaona mwafaka wote wa serikali. Tunaona magari ya askari, hawajatutishia chochote, ila sisi tunapoona maaskari, unapomletea mwananchi askari ni kumtishia moja amani. Sisi tunachohitaji yani wasije maaskari, tunaomba wao viongozi, sisi ni waelewa. Sisi tunachoomba, Mlima Moramu upo karibu na sisi, magari ya serikali yaingie katuchimbie sasa hivi na kumwaga barabarani, itasambazwa na magari ya serikali na wananchi tutasaidia kusambaza, kwa sababu tuna uchungu na barabara yetu. Wao wanategemea barabara ikiharibika watakuja kuomba kura kwetu. Barabara ni muhimu sana.
Nyinyi wananchi mkijua fujo sisi tutaondoka, lakini ni vizuri mkatusikiliza. Tusikilizeni, hatujaja kucheza hapa. Mkileta fujo tunaondoka. Acheni ujinga. Sikilizeni mnachoambiwa na viongozi. Kama mna viongozi wengine sasa muwaite waje wafanye kazi. Nimesema mkuu wa wilaya amenituma hapa na mkuu wa mkoa anafahamu hili tatizo. Mnamtaka mwingine wa wapi? Sasa msikilize. Mnakosea. Sasa nisikilizeni. Mnanisikiliza, mnisikilize.
Ondoka. Ondoka, sisi si wajinga mheshimiwa. Yeye aondoke, hawezi kutatulia matatizo yetu. Ondoka. Kwa nini tuambie sisi wajinga? Kwa nini?
Nyamazeni, nyamazeni.
Kwa nini wajinga?
Nyamazeni, tusikilize. Tusikilize. Sikilizeni jamani.
Kwani
Basi tusikilize. Ni sawa, atatengua kauli. Atatengua, atatengua.
si wajinga, si wajinga.
Atatengua.
Si wajinga.
Atatengua.
Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Brother, sisi si wajinga kabisa. Sisi tunatetea
Haki basi tusikilize basi nani. Msikilize jamani we. Tusikilize basi. Basi ngoja basi tusikilize. Tusikilize jamani we.
Mpeni aongee.
We, sogea na wewe, acha kelele baba.
Sikilizeni, sikilizeni.
Nyamaza basi. Nyamaza. Ngoja jamani. Sikilizeni. Naomba mama mwacheni aongee. Naomba mwacheni aongee. Jamani, Elisha. Basi nyamaza basi nani. Nyamaza. Nyamaza mama, nyamaza. Nyamaza.
Sikiliza.
Nyamaza basi, msikilizeni kwanza. Mheshimiwa karibu.
Hiki ni kipaza sauti.
Tunaomba jamani, tulieni.
Ni kipaza sauti hiki. Haya, tusikilizeni. Tusikilizane. Tusikilizane.
Tulieni.
Jamani tusikilize basi.
Hebu sikilizeni.
Tusikilize, atatengua kauli pia.
Hebu tusikilizane.
Atatengua kauli jamani, tusikilize wananchi jamani.
Hebu naomba tusikilizane. Tusikilizane.
Tulia bana. Tulia, tulia, tulieni.
Watu wa Murieti na Nadosoito.
Ndio.
Na mimi ni mkazi wa Nadosoito, mtaa wa Mashariki. Naishi hapa shule ya Feliz Mbalamwezi. Hapo ndo nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo hii barabara inanihusu kwa 100%. Sasa kama nimetoa kauli mbaya kwa wananchi kuwaita wajinga, naombeni mnisamee.
Sawa jamani.
Sawa sawa. Naombeni mnifanyeje? Mnisamee. Sawa sawa.
Tulieni jamani.
Sasa naombeni tusikilizane basi. Si mmeita serikali hapa? Serikali si imefika? Kinachotakiwa ni barabara kufanyeje? Sikutengenezwa.
Jamani tusikilizane basi.
Uzalendo hoye! Hoye! Wananchi wazalendo wanajulikana, wananchi wa Murieti wanajulikana kwa uzalendo.
Sio unaniletea wewe, unajua pa kuliweka. Pitiliza huku.
Taarifa zenu zipo Tanzania nzima.
Pitiliza huku, pitiliza huku, kuna wananchi wengi utawaona, wataweza kuonyesha pa kuweka.
Toka wakati ule mliposimamia ile barabara ikajengwa kesho yake.
Wewe si unajua pa kuliweka.
Na sababu ambayo mnayo kubwa, na mimi kama mwananchi wa Murieti, ni kwamba tuna mlima ambao una moram hapa, ambao sio mmoja. Kwa sababu hiyo, hiki kilichotokea cha mkandarasi kuchelewa kukimbizana na mvua, manake mkandarasi huyu ametukosea. Sasa mimi nawaombeni wananchi, pamoja na kuwaomba msamaha na kuwaomba radhi, sisi Watanzania ni watu waungwana. Ninaombeni, serikali imetuagiza tufike hapa tuzungumze na wananchi, wakati hatua za dharura zimeshaanza kuchukuliwa kwa gari ambalo tayari mmelizuia pale na mengine matano yanakuja, ili kusudi aweze kuweka hali hii sawa sawa.
Wakati ambapo tunawaomba nyinyi sasa mtusaidie njia ifunguliwe kwa leo. Sawa sawa. Tunawaomba wananchi. Sawa sawa. Naomba tusikilizane.
Naitwa Vicky Chisoma, niko TARURA. Na hii barabara ina mkandarasi anaitwa BCI Holdings. Alichonga kama tulivyoona wote, alichonga barabara yote siku 3-4 zilizopita. Na ilikuwa tulikuja na mheshimiwa diwani na wenye viti tukachagua, maana barabara ina tuna kifusi cha kuweka kilomita 3 na barabara ina kilomita karibu 9. Kwa hiyo tukakubaliana tukachagua na eneo la kuweka. Sasa wakati ndo ana mobilize mitambo kupeleka mlimani na kutafuta magari aje kumwaga changarawe, ndo mvua zikaanza. Ndio maana tumekuja na changarawe, zinakuja kama tripu 5, sio moja mnayoiona. Itamwaga kwanza sehemu korofi, hata yeye anavyokuja na magari ili aweze kupita, maana kifusi anaanzia kule chini sokoni akiwa anapanda juu. Kwa hiyo tumekuja na hicho kifusi na yeye pia arekebishe mahali atakapopita na magari makubwa ya changarawe. Kwa kifupi ni hivyo.
Naomba niulize swali.
Mwenyekiti Elisha Zelote, mkazi na Dosoito. Mama wa TARURA ameongea swali moja ambayo imeniumiza sana. Mama amesema ni siku 3 ndio barabara imechongwa mvua ikaanza. Kwa nini useme uongo? Hii barabara ina miezi 2 imechongwa. Hii barabara imechongwa mtaro na zaidi ya miezi 3. Wameleta hiyo vifusi wakaja kajenga kaondoka kabla hata mvua kuanza. Ama wamekuja mwezi wa kwanza wamechonga hii barabara Januari. Tukawaambia kama mnafanya ujinga kama hii, mbona mnatuharibia barabara? Huyu mama akiwa na mwana Fred yule mwenyekiti wa CCM. Karibu tupigwe pale madukani. Wakaondoka paka wakaenda kurudi na vifusi. Hii greda imekaa zaidi ya wiki 3 pale. Yaani inakaa tu pale, unafanya kazi inaondoka. Ila ikaondoka. Leo hii wanatuambia
Nyamazeni basi.
leo hii wanatuambia eti kandarasi anakuja kuuza vifusi. Kwa nini watudanganye? Mvua imeanza lini? Na hii mvua imeanza lini?
Swali.
Kwa nini watudanganye? Hii barabara mheshimiwa ni mwaka wangapi huu? Mwaka wa 5. Wanakuja tena kangua wanaondoka. Wanatuona si ni wajinga. Sawa, hii barabara tokea 2000 Felix Mrema ndo aliyekaga mora mpaka darajani. Hii barabara 2014, ngoja niwaambie 2014 walikuja kuweka barabara. Wanakangua tu wanaondoka. Juzi 2019 wamekangua kaweka vifusi vidogo pale wakaondoka. Leo hii kwa sababu anakaa mjini, hajui adha ya huku. Kwa nini atutese? Sema ukweli wako ili tukusamee, au kama useme ukweli uondoke.
Basi naitwa Filipo Melami, balozi. Mimi nataka nimwambie huyu mama aache uongo kwa sababu kwanza wanatuhamishia matirio yetu. Wameshachota kokoto hapa. Ya kutosha, wanapeleka Uswahilini, wanatudanganya. Nafikiri mwezi wa pili ilikuwa kwenye kamati ya siasa. Nakumbuka tuliuliza swali kama hili hili. Mbona makandarasi wanaleta magari mabovu au magreda mabovu wanaleta site? Leo inafanya kazi, kesho haifanyi. Baada ya kuuliza hilo swali, kesho wakaja, wakafanya kazi siku mbili tatu, wakaondoka. Huyu mama, acheni kutudanganya jamani. Wanasema uongo. Watu kama hawa idara ya maji, hawa wanaitwa nani? TARURA, TANESCO, wanatuambia kwanza tuwataji sisi hapa.
Umeme TANESCO.
Sina shaka kuwaleta hapa eti. Hatuwataki kwa sababu wanatuchenga, ni wanasiasa hawa. Kwa nini wanatudanganya? Huku wanakuja kutubia matiro yetu sasa eti. Tutarizikaje?
Kwa majina naitwa Amina Simba. Barabara imeanza kuchongwa mwezi wa kwanza. Huyu dada akisema barabara imechongwa sijui siku 3, aache uongo na afu ni mwanamke mwenzangu na umeza shoga yangu. Uongo sitaki. Ongea kama mwanamke na umeza. Watoto wanaingia kwenye korongo wanakunywa maji. Jana tumeokoa watoto wawili wamekunywa maji. Ukiwa kama mama, nafikiri unafurahia kwa sababu umepokea hela. Na hiyo hela ni ya serikali. Ukiona nyekundu isiyo tamu, kazi ufanye. Na nisikia? Na kama hujapewa hela serikali sema tuandamane. Tunajua mahali pa kuchukua hiyo hela. Uongo hatutaki, unasikia hatutaki. Tunaumia sisi wananchi. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nafanya biashara chini ya mti mjini. Nimevunja chupa zangu kubwa zile 6. Diwani Mbisa na taarifa. Sina kazi mpaka dakika hii, naishi mtaani kama mbwa. Alafu nasikia raha wewe kuja kuongea uongo hapa. Mimi nilikuwa hasira nilionayo, naweza nikakubeba tukaondoka wote. Ukanionyesha hizo hela mahali umepeleka. Sipendi.
Namuuliza huyo wa TARURA kwamba kwa nini wanatengeneza barabara wanamwaga mawe barabarani, hawajatengeneza barabara emergency ili watoto wapite pamoja na magari. Inasababisha watoto wakija wanapita kwenye matope kwa sababu mawe yote yako barabarani. Sasa watuambie kwamba ni barabara ipi inatengenezwa wakati matirio yamewekwa barabarani na hakuna barabara ya pembeni ya watu kupita, watujibu.
Kwa hali hii tukasema hivi vifusi vitasaidia. Moram tunachukua huku chini, inatakiwa ije hilo lowbed linalobeba excavator. Sasa hata namna ya kupita, tukasema tupite tukague sehemu korofi. Sawa, wananchi itakuwa imesaidia, lakini na hata magari na lowbed ya kupeleka vitu mlimani itakuwa imesaidia. Ndiyo nia yetu, kwa sababu mkuu, kwa hali hii tunatengenezaje? Maana wanataka tuchukue moram mlimani kule, na sisi tumekubali, lakini sasa tunapitaje kwenda kule na barabara imefungwa?
Naitwa Mr. John Kitumi. Tunaomba kidogo tupunguze kelele jamani, unajua halo. Nafikiri naomba tupunguze kelele kidogo ili tuweze kusikilizana na kuelewana. Kwa sababu nini kusudi la kufunga? Kusudi la kufunga ili muweze kusaidika kwa jambo ambalo pia linawezekana pia limeshindikana kwa muda mrefu. Na naomba wananchi pamoja na wakuu wote mlioko hapa muweze kutusikiliza. Mnaweza mkasema kwa nini hamjaonekana tangu asubuhi? Lakini hatujaonekana tangu asubuhi kutokana na kwamba tunaelewa adha ambayo pia jana tulipata hapa tukipita tukielekea kwenye kikao cha ODC kwa ajili ya kutafuta suluhu ya hii swala la mkandarasi kupewa kazi ya kufanya barabarani na kufikia kwamba hatua ya kwamba hawezi kufanya kwa muda ambao unatakiwa. Hata hapo nyuma pia kulitokea jua ambayo ingetosha ule mkandarasi kufanya kazi hii ambayo pia ilikuwa iko nje ya hatua zake. Lakini baada ya hapo jana tulikaa kikao cha ODC tukakubaliana kwamba watu ambao pia walikuwa wanakusudia kuja kufunga barabara, kwa sababu tulipata taarifa kuanzia jana kwamba kuna hatua ambayo pia wananchi wanataka kuchukua. Lakini kutokana na hili ambalo pia hatukujua kwamba nani alikuwa kusudi kubwa alichukua hatua ya kutaka kufunga, lakini sisi tulichukua hatua ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya hapa, kujua kwa nini mkandarasi hawezi kuchukua hatua hii ya kutengeneza barabara kwa wakati ambao pia amepangiwa. Lakini leo asubuhi tukasikia kwamba barabara imefungwa. Tuliendelea kutafuta kwamba kwa nini inafungwa, lakini tulijua kwamba inafungwa kwa sababu wananchi wanaendelea kuteseka, hawawezi kufanya, na ni bora pia wangefunga ili pia yule ambao ni mkandarasi ambaye anaitwa Mvungi aweze kuonekana na kueleza sababu za yeye kuchukua hatua ya polepole bila kufanya kazi kwa muda ambao amepewa. Lakini baada ya hapo muda ambao pia tulikuwa natafuta suluhu, mimi kama mwenyekiti wa eneo hili nilijaribu kuongea na meya wa jiji kwamba meya, kama wewe meya, je, kwa nini wewe hatua hizi ambazo pia barabara inatengenezwa na iko chini yako, kwa nini isitengenezwe kwa wakati? Lakini alichukua hatua ya kuomba radhi, kujua kwamba yeye hakujua kwamba barabara ilikuwa inatengenezwa kwa hatua ndogo ndogo ambazo pia haziwezi kutosha kwa muda ambao pia huyo mkandarasi amechukua hatua ya kwamba kuchukua contract ya kutengeneza barabara. Lakini alichoomba, aliniambia kwamba nije hapa mbele yenu niwaombe radhi. Baada ya kuwaomba radhi, amesema kwamba ata greda ije sasa hivi ije ifungue barabara baada ya nyie kukubali kwamba ifunguliwe, na vifusi viendelee kuja kwa ajili ya kuweka zile sehemu korofi na itengenezwe kuanzia hivi sasa nje ya mkandarasi, sio nje, sio kazi ya mkandarasi ambayo yeye ameleta mawe kujaza barabarani na kunyima wananchi hata kupita yale maeneo ambayo alikuwa anapitika kwa wakati wote. Mzembe ni mkandarasi, kwa sababu mimi nilishaongea naye nikamuuliza, ndugu mkandarasi, ulikata bomba ya wananchi ambayo inakwenda kwenye mtaa wangu, lakini unachukua siku 3-4 watu wanaendelea kukaa bila kunywa maji, lakini wewe unaendelea kufanya kazi yako. Kama unafanya kazi yako polepole, endelea, nenda nitengenezee nani mabomba ya wananchi wangu ili waendelee kupata maji. Lakini mkandarasi huyo huyo hajaweza kufanya kwa wakati.